CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lakini kuna kundi la pili ambalo lenyewe linapinga, linapinga, linapinga. Mwanzo lilianza kukosoa mkataba. Baada ya kuona kwenye mkataba wanakosa eneo la msingi la kusimamia, sasa wamebadilika, wameenda wanasema hakuna uwekezaji huu, uwekezaji hauna tija. Maana yake ni nini? Maana yake CCM msitekeleze ilani yenu kwa kiwango cha juu chenye tija, ili sisi tukija tuwe na kazi rahisi ya kuwachonganisha nyinyi na wananchi, msipate ridhaa kwa mara nyingine. Nani yuko tayari kuchonganishwa? Nani yuko tayari kuchonganishwa? Sisi hatuko tayari. Tuliahidi, tunasema ilani yetu lazima itekelezwe kwa kiwango tulichoahidi na sio vinginevyo. Na kwa hiyo serikali lazima watekeleze. Sasa jamaa wamegundua msimamo wetu umenyoka na hatuyumbi, wameamua kuanza matusi na wanatukana. Najua mpaka mara nyingine unaanza kuuliza huko duniani au kuna chuo kinachotoa shahada ya matusi, kwa sababu ukiangalia namna wanavyoyapanga, wanavyoyasema vizuri matusi, unajiuliza hao wenzetu hii profession wameisomea wapi? Ndugu zangu, niwaombe sana, sisi hiki chama ni kikubwa, ni chama chenye historia kubwa, ni chama chenye heshima kubwa Afrika na duniani. Tusihangaike kuingia kujibizana nao. Sisi tuna kazi kubwa yenye wajibu wa kuijenga nchi yetu, ya kuratibu maendeleo ya Watanzania na kuwaletea kutatua changamoto za wananchi. Tukianza kuhangaika na matusi wanayoyatoa, tutaondoka kwenye reli na baadaye mambo yetu hayatakaa vizuri. Ni lazima tusimame imara, tunyoshe mguu kuhakikisha tunafikia tija ile tuliyoahidi kwenye ilani. Matusi kwetu tuachane nayo, tuyadharau. Na ndugu zangu, kila mmoja huchagua kile ambacho anakiweza. Sisi tumechagua kufanya kazi kwa bidii, wao wamechagua kututukana. Tuwaache walichochagua kwa sababu ndio kazi wanaiweza, na sisi watuache tuendelee kujenga nchi kwa sababu ndio kazi tunaiweza. CCM oye! CCM oye! Hawa jamaa wamewatukana sana watu juzi Bukoba, na walianza kutukana viongozi wetu wastaafu, marais wetu. Wamemtukana sana marehemu na hayati Benjamin William Mkapa, wakamtukana sana mzee wetu Jakaya Kikwete, wakamtukana sana hayati John Pombe Magufuli, na wakamtukana sana Rais Samia Suluhu Hassan. Wote mmewasikia matusi makubwa, matusi ya ajabu, matusi yasiyo na staha. Na sisi tuliwasikia pia. Majibu yetu kwao, tunawashukuru sana kwa matusi yao. Hatuna muda wa kuwajibu. Hiyo ndio heshima walionayo, hiyo ndio hadhi yao. Sisi kazi yetu ni maendeleo na matusi yetu ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!